Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika kipindi cha katekesi kwa njia ya video. Leo hii nitaanza kuzungumzia juu ya kanuni za imani. Kanuni za imani au wengi tunazoea kusema kuwa ni nasadiki. Tutafahamu kuhusiana na hizi kanuni za imani kuwa mbili. Kwa nini tuna moja tunatumia kwenye maadhimisho ya misa takatifu, lakini ile nyingine tunatumia katika ibada na sala mbalimbali za jumuiya. Na atakuletea mada hii si mwingine bali ni mimi Thomas Kristomo Mlipuka, ambaye niliye mdogo kuliko wadogo wote. Sasa tuangalie kanuni ya imani au kanuni za imani ni nini? Hizi ni fomula za matamko zinazoitwa pia maungamo ya imani au nasadiki, ambayo tangu mwanzo wake kanisa lilieleza kwa ufupi na kueleza imani yake kwa lugha ya kawaida kwa waamini wote. Kanuni za imani za kale zaidi zilizotumika kwa ubatizo, kwa kuwa ubatizo huo unatolewa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Turejee Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Kweli za imani zinazoungamwa humo kwenye ubatizo zimepangwa kuhusiana na nafsi tatu za Utatu Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, kanuni za imani zilizo muhimu zaidi ni zipi? Sasa tuangalie. Kanuni za imani zilizo muhimu zaidi ni kanuni ya imani ya mitume iliyo kanuni ya kale ya ubatizo ya kanisa la Roma na kanuni ya Nisea, yaani ile ya Konstantinopoli, tunda la mitaguso mikuu miwili ya kwanza, yaani mtaguso wa Nisea na ule wa Konstantinopoli, ambayo makanisa makubwa yote ya mashariki na makanisa la magharibi yanazitumia hata leo. Hii ni kwa ufupi tu tukitaka kufahamu juu ya kanuni za imani. Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na katika kipindi kijacho tutaangalia sehemu ya kwanza ya kanuni hizi za imani ambayo inasema nasadiki kwa Mungu Baba. Tutaangalia kwa kina kwa nini kanuni hizi za imani zimeanzia na neno hilo nasadiki kwa Mungu Baba. Ni mfululizo wa mada zetu mpaka tutakapomaliza kanuni hii ya imani au kanuni hizi za imani. Tukimaliza kuzichambua na kuzielezea, tutaingia kwenye mada nyingine ambazo zinafundishwa na Mama Kanisa Mtakatifu. Usisahau kulike, kucomment, lakini zaidi kusubscribe katika chaneli yetu ya Imani Hai Television. Karibu sana, ni mimi niliye mdogo kuliko wadogo wote, Thomas Kristo Mlipuka.